Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Ugonjwa wa usonji au autism ni tatizo la kibaiolojia ambalo kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO huathiri mtoto mmoja kati ya kila watoto 100 duniani. Dalili zake huanza kuonekana mapema sana kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea, na ni vigumu kugundua dalili zake.
Spectrum disorder. Hili ni tatizo la ukuaji ambalo linatokea na linafanya mtu awe anashindwa au anapata changamoto za kuwasiliana, za kujifunza pamoja na tatizo la kitabia. Usonji, dalili zake zinaweza zikaonekana kwenye umri wote, lakini hasa zinatokea kwenye ile miaka miwili ya mwanzo. Mara nyingi wazazi wanagundua watoto wana usonji baada ya kuona zile dalili za kuchelewa kuongea au mtoto anakuwa na tabia ambazo haziendani na umri wake. Kwa hiyo hizo dalili zinaweza zikapelekea mzazi kuenda kwa ajili ya kufuata ushauri wa daktari. Sababu hasa za tatizo la usonji hazifahamiki wazi, lakini kutokana na utafiti mbalimbali zilizofanyika imeonekana ina uhusiano na vinasaba au genetics, lakini pia pamoja na mazingira. Wengine wanahisi tatizo wakati wa ujauzito, labda mama anaweza akawa amepata infections.
Kabla ya hapo, wataalamu wanasema ni aghalabu kuona dalili hizo ambazo zinapojitokeza mtoto hukosa mbinu za uhusiano, anashindwa kuzungumza na wakati mwingine kurukaruka na hata kujing'ata. Watoto hawa hutokana na tatizo hilo, wengine hutekelezwa na jamii na kunyimwa haki zao za msingi ikiwemo kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kushirikishwa.
Speaking a little, he could say bye, hi, mom. Then it stopped. He became quiet, very quiet. So people told me he's a firstborn and he's staying alone, no children. So I took him to a daycare very early so that he can interact with other children. But still he didn't speak.
Let us remember that children, their main occupation is play. So you want this child to play with the toys that he or she is having, to play when they are in school, to participate in school activities, and therefore we'll use these toys as a therapeutic means to help this child to settle down.
Now he's believing in himself, his hands and his abilities, and he's becoming more independent.
Watoto wenye usonji wana dalili tofauti mbalimbali na ukali wa dalili hutofautiana. Hata hivyo, dalili tofauti kwa kawaida zinahusisha mambo mawili: kupata shida kuwasiliana na kuingiliana na watu. Tabia ama dalili zingine tu ni kama kukasirishwa sana na mabadiliko yoyote kama vile chakula kipya, vitu vya kuchezea na nguo, kukerwa sana na ladha fulani, harufu au maumbile, kutikisa au kupiga mikono na kuzunguka, kugonga kichwa au kujing'ata wenyewe, kurudia vitendo fulani kama vile kutazama filamu ile ile tena na tena au hata kula chakula kile kile katika kila mlo.
Sababu hasa au chanzo hasa hakifahamiki. Dalili za usonji kama ambavyo niligusia kidogo mwanzoni zinaweza zikawa mtoto kuchelewa kuongea au kupata changamoto ya mawasiliano. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa haongei kabisa au anaweza akaongea afu baadaye akaacha kuongea. Na pia mtoto anakuwa na changamoto za kitabia. Anaweza akawa na tabia za kujirudia rudia, anaweza akawa na tabia za au vitendo vya kurudia rudia au kuzungusha zungusha mikono, vidole usoni. Anaweza akawa na gonga gonga kichwa hata kwenye meza au kwenye ukuta. Anaweza pia akawa na unaona mtoto anakuwa kama hasikii, yani akiitwa haitiki, au anaweza akaonyesha hali kuwa ukiongea naye anaonekana hakusikilizi, hakuangalii usoni. Kwa hiyo mtoto anaweza akaonyesha dalili za namna hiyo. Lakini pia mtoto anaweza akawa anashindwa pia kuonyesha zile hisia, inakuwa ngumu sana kujua hisia zake. Anaweza akalia tu bila sababu au akalia au akacheka wakati hamna kitu cha kuchekesha. Lakini pia mtoto mwenye usonji anaweza akaonyesha kutokuelewa hisia za watu wengine.
Umoja wa Mataifa umetaka elimu zaidi ili jamii badili mtazamo, kwani watoto wenye usonji wakipatiwa huduma mapema wanaweza kushiriki vyema katika jamii zao, kwani wana uelewa wa hali ya juu.